Mtazamaji, tuko na binti hapa ambaye katika eneo hili la Kumwuzuza aliwahi kukutana na tukio la zoezi la kutaka kumnyonga, lakini yeye aliweza kupona. Lakini sasa tunataka tusimulie ni kitu gani ambacho kilitokea na aliwezaje kuokolewa au aliwezaje kuokoka kutoka kwenye hilo tukio. Habari, unaitwa nani?
Nzuri. Naitwa Sikujua.
Hebu tusimulie, pengine ilikuwaje wakati tukio linakutokea?
Mimi kuna kipindi nilikuwa natoka kijiweni, nikakutana na baba mmoja ambaye anaitwa Bigata. Nilivyokutana akanishika, alivyonishika basi hapo hapo akanani, aliponishika akaja kuniangusha chini, nikapiga kelele. Nilivyopiga kelele, kuna mama mmoja alikuwa anaitwa Mbakwini, ndiye akaja na lifimbo akapita niachia, akakimbia.
Na pengine ulikuwa una ugomvi naye wowote?
Be?
Ulikuwa na ugomvi naye wowote?
Wa mgomvi? Hamna, nilikuwa sina ugomvi wowote.
Na
Tulikutana tu, mara kujaga nyumbani, yeye nikakutana naye, kuja kushtuka hivi akawa ameshanidaka.
Na baada ya tukio hilo kutokea uliripoti labda polisi?
Be.
Ulienda labda kushtaki polisi?
Hamna, mimi sijaenda polisi.
Na huyo mtu bado yupo mtaani, unaishi naye?
Sijaenda polisi.
Huyo mtu bado yupo?
Be.
Bado yupo, anaishi humu humu mtaani?
Hamna.
Anaishi wapi?
Sikaa naye hata kidogo. Wala nilikuwa sina mahusiano naye hata kidogo.
Kwa sasa hivi anaishi wapi huyo mtu? Anaishi wapi?
Anaishi huko Mkishua huko.
Na kila siku unamuona?
Be.
Na kila siku unamuona, mnakutana naye?
Mimi namuonaga hapo kijiweni.
Na hapa hapa Kumwuzuza? Okay. Na hebu iambie sasa serikali kutokana na vitendo hivi kuwa vinatokea, unaiambia nini serikali?
Serikali?
Unaiambia nini?
Unaishauri
Ili kukomesha hivi vitu
kuhusu huyo mtu.
Kilichopo anatakiwa ashikwe na kufungwa.
Ashikwe na kufungwa. Malizia na majina yako.
Be.
Majina yako.
Ma?
Majina yako.
Majina yangu? Ya kwangu? Mimi jina langu naitwa Sikujua, nyingine la heri.
Mkazi wa Kumwuzuza.
Be.
Mkazi wa Kumwuzuza.
Kumwuzuza hamna, Kabanga.
Haya, asante.